Mheshimiwa, habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Mimi naitwa Bernard Daniel natoka Kismaty TV ambao ndo waandaaji wa tamasha hili. Kwanza tunashukuru kwa uwepo wako eneo hili.
Asante.
Lakini sisi tunakufahamu, lakini kuna mtazamaji ambao hakufahamu. Labda ungejitambulisha majina yako kamili na ule wadhifa wako sasa.
Sawa. Kwa jina naitwa Bi Elizabeth Pastor Nche, ni afisa utamaduni wa jiji la Arusha.
Sasa hiyo inamaanisha kwamba hafla hii ina baraka zote za serikali kwa sababu tuko na afisa utamaduni ambaye ndo anatoa kibali kwa kitu kama hichi kufanyika. Labda niseme tu kwa upande wa wananchi na familia ambazo zinachukulia mambo kama haya kwamba ni labda ni uhuni na vitu kama hivyo, unaweza ukatoa tamko gani? Labda unaweza ukazungumziaje?
Mimi ningependa tu kuhabarisha Watanzania, jamii nzima ya Watanzania na Waafrika kwa ujumla, urembo sio uhuni, urembo ni sanaa na sanaa ni ajira, na kama ni ajira basi ni maisha. Kwa hiyo mrembo anaweza akawa mrembo na pia ikawa sehemu yake ya kupata maisha yake kwa mazuri
Asante. Na kwa uandaji wa matamasha kama haya, tukiangalia Kismart Media ni mwaka wa pili wanaandaa matamasha haya. Mwaka jana walikuwa nayo, lakini na mwaka huu wanayo. Unaweza ukazungumziaje kwa swala hili, labda kwa upande wa nidhamu, labda ushiriki wao katika kuandaa matamasha haya wameonyesha kiwango gani labda kwenu?
zaidi kuliko Miss Arusha. Wamefuata taratibu zote za uandaaji wa mashindano ya warembo.
Asante sana. Tulikuwa na afisa utamaduni. Hizi ni baraka za serikali kwenye Miss Northern Zone 2019.